Mimi naitwa Mgeni Ramadhani Mgeni, nafahamika kwa jina la Macho, ni mwanachama wa klabu ya Simba na katika tawi la Mpira Pesa Magomeni Usalama. Mimi
Simba leo mlikuwa mawapi mzee?
niseme kitu kimoja kwanza kabisa kuwaambia wanachama wa klabu ya Simba na viongozi wa klabu ya Simba kwamba sisi tumevuna kile ambacho kwamba tulichokipanda hususan kwa wachezaji wetu, kwamba tumeona aina ya mchezo ambao kwamba waliocheza toka kipindi cha kwanza walivyoanza mpaka wanakuja kumaliza, na mwisho wa siku tunakuja kufungwa goli 3-1 na kutolewa katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika. Kwa hiyo shutuma zote na lawama zote zimekwenda kwa wachezaji. Wachezaji wetu wa Simba wamecheza chini ya kiwango, na kucheza kwao kwa chini ya kiwango kumepelekea mpaka timu yetu kufungwa, na tumeona kabisa ni dhahiri. Kwa hiyo huu ni udhaifu, na mimi nilisema toka mwanzo kwamba timu yetu ya Simba kwa wachezaji wetu na mchezo huu ambao kwamba wanaocheza, kama tutaendelea kucheza hivi, naamini kabisa hatutofika mbali na kwenye ligi, haswa hata katika Klabu Bingwa Afrika. Na leo tumeona kwamba mchezo waliocheza wachezaji wetu, aina ya mchezo wanaocheza, mimi naamini kabisa hichi ndio kitu kilichopelekea kutolewa katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika, kwa sababu viongozi majukumu yao wanatimiza, uongozi majukumu yao kutimiza ni wachezaji kuwalipa mishahara yao kwa wakati, kuwalipa posho zao kwa wakati, sehemu wanazolala. Na ili Simba kwa wanachama sisi tunafahamu wachezaji wetu wanalipwa mishahara kwa wakati, wachezaji wetu wanalala sehemu nzuri, kila aina ya mahitaji wanatimiziwa. Jukumu lao ni kuweza kucheza mechi kwa kujituma, kuiletea mafanikio timu yetu ya Simba. Kwa hiyo wachezaji wetu wa Simba leo wameweza kutudhalilisha, na kama wataendelea hivi, nawaambia kabisa wanachama wa klabu ya Simba, na ligi tusahau, hata huko shirikisho tunaweza tukatolewa tena kwa mchezo huu waliocheza leo.
Unadhani kuto kuwepo kwa Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama imesababisha Simba kupoteza klabu bingwa?
Wale ni wachezaji wana umuhimu, wameondoka, lakini tumesajili wachezaji kwa mapendekezo ya benchi la ufundi na kamati ya ufundi, kamati ya usajili, jukumu lao kusajili. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mapengo yao yamewekwa sawa, isipokuwa tu aina ya wachezaji kwamba kucheza kwao kumepelekea kuleta matatizo katika timu yetu, kudharau. Baada ya kuona tumeshinda goli 2 hapa wameanza wana relax, sasa tutapita vipi? Na hichi ndio kitu kilichopelekea mpaka timu yetu kufungwa. Mimi nasema kabisa wachezaji wa Simba leo wametufungisha. Wachezaji wa Simba wanatakiwa wabadilike. Wachezaji wa Simba kama wataendelea na mchezo huu katika kombe la shirikisho, mimi naamini wanachama wenzangu na wapenzi wa Simba Sports Club tusitarajie kuvuka katika kombe la shirikisho. Mimi naamini tutatolewa tena kwa wachezaji hawa.
Asante sana, asante sana ndugu yangu. Mabovu hii leo.
Asante.
Bwana, mnadhani Simba leo mlikuwa wapi?
Kujisahau kwenye football baada ya kuona tumeshinda goli 2 ugenini na hapa tukawa tumepata moja, tukaona tumeshamaliza game. Ndio maana dakika ya kwanza tu ya kipindi cha pili wakapata goli ambalo liliwaongezea ari. Baadaye makosa ya beki tena tunaona wanapata goli la pili ambapo hali inaongezeka na sisi tunatoka mchezoni, wachezaji wanapaniki, inaanza butua butua, mipango inavurugika. Hicho ndo kikubwa kilichotukosa.
Unadhani mwalimu leo alikosea wapi?
Kwa mwalimu ni kutofanya sabu mapema kabisa wakati ilionekana kabisa beki tayari imeshavurugika. Kwa hiyo Pasco hawa pale alionekana kabisa hakuwa vizuri, lakini mwalimu hakutaka kufanya mabadiliko mapema. Kwa hiyo hicho ndio kilichotukost kwa mwalimu.
Unadhani Simba unaiona wapi kuelekea katika kombe la shirikisho?
Tayari wameshapata somo la kujifunza. Tayari washapata somo la kujifunza ambalo litawafanya wabadilike. Unaposhinda ugenini haimaanishi kwamba umemaliza. Kama vile ulivyomfunga wewe ugenini na opponent naye anaweza pia akakufunga kwako. Hicho ndio kilichotokea.
Kwa hiyo kwa Simba hii unavyoiona hata kwenye ligi inaweza kufanya vizuri?
Bado Simba ni nzuri na itaendelea kufanya vizuri kwa sababu bado ina wachezaji wakubwa na Simba bado ni timu kubwa. Kwa hiyo bado itaendelea kufanya vizuri. Haya matokeo ya leo tunaposema kwamba mpira una matokeo ya kikatili ndo kama haya, lakini matokeo ya leo hayaondoi ubora wa Simba.
Bwana, asante sana. Ajisubiri.
Asante.
Bwana, sasa vipi? Unaiona Simba wewe wapi katika msimu huu?
Msimu bado ndo kwanza unaanza. Mimi nafikiri kwamba hayo sio ya kuyasemea sana sasa hivi. Ila kikubwa leo timu yetu haikucheza vizuri sana. Haikucheza, ndio maana leo sababu ya kuto kupata matokeo mazuri leo.
Unadhani mwalimu alikosea sehemu gani leo?
Mwalimu mimi nafikiri zile sabu wakati mwingine tunasema wakati mwingine sabu zilituchanganya. Zile sabu ya Morrison, sabu ya Dilunga, kwa sababu Dilunga pia ukiachana kushambulia alikuwa anasaidia pia kwenye kuzuia. Nafikiri kutoka kwa Dilunga kumechangia zaidi upande wake kwa kama Kwa slip sana.
Unaenda shirikisho ambapo kuna TP Mazembe kule. Unadhani Simba kweli kwa kikosi hichi unaweza katoboa shirikisho?
Haya ni mashindano, lakini kuna haja ya kufanya kazi kubwa sana mwalimu. Kwa sababu hapa tulipo kwa mechi hii tuliocheza, mimi nafikiri kuna haja ya mwalimu kuangalia namna gani ya kuweza kuwatumia wachezaji vizuri.
Timu nyingi sana barani Afrika zikiwa zinaiogopa Simba. Unadhani kwa kiwango cha leo na kutolewa klabu bingwa wataiogopa tena Simba?
Kuiogopa timu hiyo ni jambo jingine na kiwango ni jambo jingine. Mimi naamini kwamba tumekosea leo, tumetolewa. Naamini tujipange kwa ajili ya kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho. Mimi naamini tutaingia group stage.
Kwa upande wako mwalimu ana deserve kuendelea kubaki Simba?
Mwalimu kwa naweza kusema kwa msimu uliopita mwalimu alikuwa na kikosi ambacho alikikuta. Mimi naamini hichi ndio kipindi cha kumpima mwalimu kwa kikosi tulichokuwa nacho. Mimi naamini bado tumpe nafasi.
Bwana asante.
Shukrani.